Profesa Ndalichako ameyasema hayo katika kituo cha kusahihishia mitihani cha Baraza la Mitihani la Taifa NECTA kilichopo Mbezi Beach jijini Dar es Salaam baada ya kufanya ziara kituoni hapo na kuzungumza na management ya baraza hilo, ambapo amesema katibu mtendaji wa NECTA anatakiwa kupeleka sababu hizo wizarani ndani ya siku 7.
Nyinyi Baraza la Mitihani ndio ambao mnaweka standards, ndio ambao mnaweka viwango. Kwa hiyo ni vizuri hata viwango tunavyoviweka tuwe tunaviangalia kwamba nikisema hivi, yani mnajiridhisha kwamba tunaposema mtu amefaulu, maana yake kwanza kufaulu maana yake nini? Ameweza kufanya yapi? Kwa hiyo naomba sana hata katika kwenye swala la kupanga viwango, hilo swala mliangalie vizuri. Na sisi azma yetu katika hiyo awamu ya 5, kipaumbele kikubwa katika sekta ya elimu ni ubora wa elimu.
Akitoa sababu za kuhama kwa utoaji wa matokeo kutoka division kwenda GPA, sababu ambazo zimepingwa na Profesa Ndalichako, katibu mtendaji wa baraza hilo Dr. Charles Msonde amesema sababu iliyopelekea kuhama ni pamoja na kutoa uwiano katika ngazi mbalimbali za mafunzo.
Kwa hiyo mifumo ya matokeo ya Baraza la Mitihani sasa ikahuishwa kulinganishwa na mifumo ya udahili ya TCU, mifumo ya udahili ya NACTE ambao wanatumia mfumo wa kasi. Watahiniwa wetu sasa wanaoomba kudahiliwa kwenye vyuo vikuu na vyuo vya kati, yani NACTE na TCU, sasa hawalazimiki tena kupeleka vyeti vyao ili waweze kudahiliwa. Lakini wanachotakiwa sasa hivi ni kuomba tu kwa kutumia hata internet, kwa kutumia simu ama kwa internet. Na kwamba mifumo sasa ile ya kasi inaongea moja kwa moja na mifumo ya baraza.
Awali akizungumza na wafanyakazi wa baraza hilo, Profesa Ndalichako amesema watumishi wa baraza wanatakiwa kufanya kazi kwa uadilifu pamoja na kufanya maamuzi ambayo yataleta tija kwa taifa. Amina Juma, ZBC.